Na tusalie katika sherehe za Eid Ul Adha, huku Waislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid Ul Adha, baadhi ya viongozi katika jamii hiyo wameomba Wakenya kuishi kwa amani bila kujali misingi ya kikabila. Wakizungumza katika eneo la South C hapa Nairobi wakati wa kutoa vyakula kwa baadhi ya jamii zisizojiweza, viongozi hao pia wameomba Wakenya kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kisiasa.
Sisi tukuwa na uwezo wa kuchinja, lakini hawa wameweza kutusaidia na nyama yenye tutasherekea.
Watoto wangu hawakukuwa na kitu ya kukula, but nashukuru nimepata kitu watakula.
Let's be united. Tusikuwe na siasa ambayo inatugawanisha. Tusiseme Somali versus Kikuyu pia tuwache. Sisi wote ni Wakenya na Waislamu pia ni Wasomali pia ni Wakenya kama wale wengine. So ningemwambia wasisikize wanasiasa ambaye walikuwa wanataka tugawanyishe sisi ambaye tunafanya kazi kama Wakenya wengine pia.
Huku wabunge wakijiandaa